Unajua hii katiba ambayo tuko nayo haitakubalia hao kufanya yale wanayonuia kufanya. Kwa hivyo nafikiria wanajaribu kutoa vitisho kwa ajili wengi wa wale makarani ambao wanasimamia uchaguzi ni hawa vijana wachache wadogo ambao hawafurahii vile serikali inavyofanya kazi, na wale presiding officers wengi wanakuwa wafanyakazi wa umma na walimu, nao pia umeona wana utata na hiyo serikali ya William Ruto. Kwa hivyo haitakuwa rahisi kuiba ama kujaza kura vile anavyosema.
Na Bwana Andati, suala la ukabila ambalo linazidi kujitokeza miongoni mwa viongozi, hili limeizua tatizo nchini Kenya. Iweje hakuna juhudi zinazofanywa kusitisha swala kama hili?
Sidhani kama ukabila umekuwa shida. Unajua Ruto alipigiwa kura na watu wa mlimani na akapata kura maeneo mengine. Kwa hivyo kama ni maneno ya ukabila, wale ambao wanajaribu kuibua masuala ya ukabila sasa hivi ni wale ambao wako na fikra potovu na wamepitwa na wakati. Wanajaribu kuturudisha mahali ambapo tulishatoka. Mind ya Kenya, unaona, ndio ukijaribu kusema oh, Wakikuyu ndio wanafanya hivi, Wakenya wote wanasema hapana, sisi wote ni Wakikuyu. Kwa hivyo kama tunahangaishwa, wanahangaishwa watu wote, hawahangaishi kabila. Kwa hivyo mwenye anajaribu kurudisha Wakenya kwa maneno ya masuala ya ukabila anapotea, hajui anasema lipi.
Lakini mbona mvutano sasa umekuwa mwingi sana upande wa serikali na upinzani? Wengi wanajidai kwamba wanafanya kazi, lakini mwisho wa siku unawapata pia wanapiga siasa wale ambao wako ndani ya serikali.
Wameona upinzani huko nje unatafuta sasa, hata wameingiza baridi, inabidi lazima wajitokeze. So wamekuwa huko wanajaribu kukabiliana na vile upinzani inavyofanya kampeni za mapema, hata wameona lazima sasa wajitokeze na magunia ya pesa na kujaribu kuona kama watarai Wakenya wawaunge mkono.